Misheni za ufalme wa Mungu duniani ziko mbili. Misheni ya kwanza nilisema ni kutafuta kondoo au roho za watu zilizopotea zirudi zizini. Na hii ni misheni ambayo kabla ya dhambi kuingia duniani haikuwepo. Haikuwepo hiyo kitu hiyo. Lakini dhambi ilipoingia duniani, hiyo mission ikaanza kuumbwa kama mpango mkakati wa kumrestore, kumrejesha mwanadamu kwenye ile original intent, nia ambayo Mungu alikusudia mwanadamu awe nayo kwenye ufanisi, hasa juu ya usimamizi wa mradi au project inayoitwa dunia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndiyo misheni ya kwanza, na kila aliyeokoka, kila aliye Mkristo, kila aliye raia wa serikali ya mbinguni anayo nafasi ya kuwajibika kuhakikisha inatokea. Kitabu cha Marko 16:15, hapa ndipo wito mkuu, agizo kuu liloagizwa. Marko 16:15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Unajua lugha rahisi ni kwamba nendeni ulimwenguni kote mkatafute roho zilizopotea. Ndio lugha rahisi. Mkatafute roho za watu zilizopotea. Amen. Mkatafute. Amen. Mkarete. Mkakusanye. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Nendeni mkakusanye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia nikaeleza kitu ambacho nafikiri sasa naomba nieleze vitu kadha ndani kwa kina, angalau sasa nifafanue kidogo yale misamiati minne ambayo nilikuwa nimekupa asubuhi, kama nakumbuka wale ambao wameandika. Lakini misamiati ninavyoieleza inakuwa kwa namna ya kujibu swali linalosema kwa nini misheni hii ya kuvuna roho za watu, ya kutafuta roho za watu haitekelezeki au inafanyika kwa utaratibu au imesimama. Maana yake watu wameitelekeza, hawafanyi. Nafikiri niliwaeleza asubuhi. Amen. Ukifanya utafiti, ili eneo limetelekezwa sana, limetelekezwa sana. Watu wa Kristo saizi hawana time habari ya kutafuta roho zilizopotea, wakati church is all about winning soul. Amen. Kanisa wajibu mkubwa ni kwa ajili ya kutafuta roho zilizopotea, lakini kanisa kama mtu au watakatifu, hiyo kiu, hiyo shauku, hiyo hamasa ya kutafuta roho zilizopotea imepotea, imepotea kabisa. Ni wachache sana ambao wanaweza kupata hamasa hiyo. Imepotea kabisa. Bwana asifiwe sana. Imepotea kabisa. Sasa unajua sababu nini? Nikasema sababu ya kwanza, naomba niongee hapa. Sababu ya kwanza ya kitu kinachoitwa egocentric Christianity. Sababu ya kwanza inaitwa egocentric Christianity. Hapo ndipo ambapo kanisa limepigwa changa la macho na ufalme wa giza. Egocentric Christianity. Na Wakristo wengi hapo ni zaidi ya asilimia 95. Wengi wako hapo. Kwa nini misheni ya ufalme wa Mungu haitekelezeki? Si kwa wakubwa, kwa wadogo. Wakati mwingine mpaka kwa watumishi imeondoka kabisa, imekufa hiyo kitu. Hamasa ya kwenda outreach kwa ajili ya kushuhudia door to door, kueleza watu marafiki zao habari za ufalme wa Mungu. Kwa nini ile kitu imepotea? Kwa sababu ya kitu inaitwa egocentric Christianity. Ushahidi wa kimaandiko, tuanze. Timotheo wa pili 3 na mstari wa 4. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 2 na wa 4. Maandiko yanasema hivi. Ule mstari wa pili anasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ile neno kujipenda wenyewe, egocentric, manake ubinafsi. Alafu anasema ile 4, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Huu ndio ugonjwa ambao unalitesa kanisa mpaka sasa. Na inawezekanika kuna watu wengine mko hapa, mko ICU kwenye huo ugonjwa. Hiyo wazo, hiyo mbegu imekufa kabisa. Imekufa kabisa. Paulo anaeleza wazi kabisa kwamba nyakati za mwisho, ukirudi kule nyuma mwanzoni kabisa, anasema siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari. Alafu anaanza kuzieleza zile nyakati za hatari kwa kanisa. Nyakati mojawapo za hatari, anasema watakatifu watapoteza ile hali ya kumpenda Mungu. Itatokea hali ya kujipenda wao. Kama itapotea hali ya kumpenda, manake ni pamoja na ufalme wake. Hawatajihusisha. They don't bother. Hawataki kabisa kujihusisha. Alafu wataingia kwenye hatari nyingine ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu wao. Ninyi ni mashahidi. Ongea kitu chochote, ongelea fedha. Yuko tayari mtu kutoa uhai wako kwa ajili ya fedha. Yuko tayari mtu kutoa watoto wake kwa ajili ya fedha. Yuko tayari kutoa kila kitu, sehemu ya viungo vyake kwa ajili ya fedha. Yuko tayari Mkristo kuuza nafsi yake, roho yake, ile soul yake, kuiseli, kuiuza kwa ufalme wa giza ili apate fedha. Kipata muda kafanya Bible study kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 17 na 18. Anaeleza yule mwanamke kahaba anavyowapa utajiri wafanya biashara, anapowapa fedha wafanya biashara. Alafu naona kuna transaction ya nafsi. Yeye anachukua nafsi zanu anawapa fedha. Ndipo ambapo kanisa limefikia. Halimpendi Mungu, linampenda Mungu kwa maneno, lakini halimpendi Mungu kivitendo. Limefocus kwenye material things, halifocus kwenye kazi ya ufalme wa Mungu. Lakini pia neno la pili ni Yakobo 4:3, Yakobo 4:3, Yakobo 4:3 anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Alafu anaeleza sababu, tafsiri ya neno mwaomba vibaya. Anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Neno tamaa zenu manake ni maslahi binafsi yasiyohusisha maslahi ya ufalme wa Mungu. Na anasema Mungu hayuko tayari kufanya hiyo transaction. Anasema mtaomba hamtapewa, kwa sababu haoni cha kwake. Umekuwa ni mtu ambaye unaomba tu kwa sababu ya uselfish binafsi, ambayo inaitwa egocentric. Manake wewe unajiwazia wewe tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia ubaoni. Egocentric manake ni aina ya utendaji kazi wa ufalme wa giza. Wakati nafanya Bible study nilishangaa sana. Ni aina ya utendaji kazi wa ufalme wa giza ambao umeingia kwa werevu mkubwa sana, kwa teknolojia kubwa sana, kwa mficho mkubwa sana, kwa siri sana iliyo kubwa ndani ya kanisa, kwa mlengo wa kudhoofisha kazi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kanisa limegeuziwa vipaumbele. Nisikilize vizuri, kwa sababu wote tupo kwenye mwili wa Kristo, wote ni wanafamilia wa mbinguni, lakini tumetendwa kwa ila. Moja kati ya vitu vingi ambavyo ufalme wa giza umeingia kwa intelijensia kubwa ndani ya kanisa, kugeuza ni kugeuza vipaumbele lenye mlengo wa kudhoofisha kazi ya ufalme wa Mungu isiende. Kwa hiyo hao walitakiwa waisukume hii kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu, kwa advance kingdom ya Mungu iende. Wamegeuziwa vipaumbele, wasijihusishe huku, wajiwaze wao, wasiwaze mambo ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Ndio maana Petro wa pili 2:1 anasemaje? Anasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo. Check ile sentence. Anasema watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Yaani manake ni uzushi, ni kitu kisicho cha Mungu chenye mlengo wa kambi ya giza kwenye mission na mapenzi yake, lakini chenye mlengo hasi kwenye ufalme wa Mungu. Anasema wataviingiza hivyo vitu, anasema kwa werevu mkubwa. Kwa werevu manake kwa ujuzi mkubwa. Amen. Kwa werevu ukisoma kwenye kamsi, labda ukisoma Tuki au kamsi ya Biblia, neno kwa werevu manake kwa kutumia intelijensia, kwa kutumia akili kubwa, kwa namna ambavyo yule anayelengwa mpaka aje kushtuka kuelewa kwamba hapa ninatafutwa ABCD, anakuja kushtuka yupo lock up. Ninyi si mashahidi? Nikupe mfano. Si mnaona hali ya kanisa inaendelea, hata ukikaa unajiuliza huna majibu. Hivi nini kimetokea? Mbona hatuoni ule wokovu kama wa kwanza? Mbona ukiita watu kwenye maombi hawaji? Mbona ukiambia tufunge watu hawafungi? Ile hamasa kukutana watu kwa ndugu kwenye Bible study hawaji. Ukiwaambia Bible study hawaji, fellowship hawaji, huje kwenye morning glory hawaji, kwenye hiki hawaji, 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 hawaji. Unajiuliza nini kimeingia? Akili yako haina matunda. Unajua tafsiri ya neno akili kutoa matunda? Maana kuna mchezo ambao hata akili yako haina matokeo. Kwa sababu lolote likitokea ndani ya mwili wa Kristo lisilo sahihi, hautaki useme imekuwa kuwaje. Unathibitisha kwamba wewe ni mjinga kwenye hilo jambo. Hautaki useme kwamba hivi imetokea tokeaje, nini kimesababisha. Unatakiwa uone tatizo, lakini useme hiki ni kwa sababu ya ABCD na majawabu yake ni ABCD. Hapo ili ufikie unahitaji ukae darasani. Jamani, tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana egocentric Christianity mbili ni mtazamo wa Kristo unaomweka mwanadamu katika nafasi ya kwanza badala ya Mungu. Mkristo anakuwa ni mimi kwanza kabla Mungu kwanza. Akija kanisani anajiwazia yeye. Ni mtazamo unaomfanya Mkristo ajiwazie yeye kwanza kabla Mungu kwanza. Paulo anasema siku za mwisho, moja ya dalili ya nyakati za mwisho, Wakristo watakuwa wenye kujipenda wenyewe, manake wenye kujiwazia wao wenyewe kuliko kumwazia Mungu. Akipata hela anajiwazia yeye, kuvaa vizuri, kula vizuri, sio mbaya, lakini huoni akiwaza kwamba katika hela hii niliyopata milioni 1 lazima nimege pia nimwazie Bwana. Hawezi kufanya kitu. Hawezi kufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile ego. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha rahisi, kwenye hiyo maana ya pili, kwenye hiyo tafsiri ya egocentric, kwa lugha rahisi, egocentric Christianity ni aina ya Ukristo ambao unasisitiza mafanikio binafsi zaidi kuliko mwili wa Kristo au ufalme wa Mungu. Na hii imetapakaa sana mafundisho namna hiyo. Njoo uombewe, njoo ufunguliwe kiuchumi, njoo uvuke kwenye ndoa, njoo upate hiki. Msininoti vibaya kusema njoo uombewe ni dhambi. Sijasema ni dhambi. Ninachoongelea hapa ni priorities, vipaumbele. Nini cha kwanza? Kwa sababu ukisoma kwenye mifumo serikali ya mbinguni, sheria zake, mtumishi yoyote anaposema watu njoo waombewe, lazima kinachomsukuma ndani aite hiyo watu akishaombewa lazima iconnect na kitu cha ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ili ni eneo ambalo Wakristo wanasisitizwa zaidi mafanikio binafsi kuliko mwili wa Kristo, ufalme wa Mungu. Ni wachache sana ambao wanaanza habari ya mafanikio ufalme wa Mungu.